Mwita Mseti, mimi ni mjumbe wa kuwakilisha kata kutoka kijiji cha Komarera. Mimi kitu nitawaambia viongozi, hata mseme mnalia, kukeketwa hakuishi. Hata tuseme hapa sisi tunasema, tukifika huko nyumbani wazee wale wakuu wanaulizia nani alisema ya kwamba eti tukatae kukeketa. Mnamchunguza ni fulani huyo alale salama. Mimi niwaambie yaani kama kukeketa huko kunataka kuishi, watu wakae kama Wairegi hao wote, wale wazee wote wakae wachatiri wote ya kwamba tumeacha watoto wasichana wasikeketwe, yale madawa yao wa nini waweke, wapulize, waseme ya kwamba kutoka leo kukeketwa kumeisha. Lakini bila hivyo hata mfanye nini, ila afadhali muwe watu muwe hao wazee wakuu waue ndio kuishi. Nawaambia ukweli.
Asante. Kwa majina anaitwa Nyamaganya Marwa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kumarera. Swala hili linapaswa kuanzia kule kwenye jamii, kwa maana ya familia. Kama alivyozungumza mjumbe pale, hili swala sio kwamba ni biashara ya wale kariba, wala sio biashara ya wazee wa mila. Hii ni desturi ambayo tumeirithi na imerithiwa na watu kutoka kwa mababu zetu huko. Kitu ambacho kingefanyika ni kuishauri familia zinazotokana na hawa watoto kwamba tendo hili ni kosa, lakini pia lina madhara yake, kwa sababu hawa mama hawa na hawa wazee wanakuwa wao wa kwanza kushawishi hizo taratibu ziendelee. Kijana amesoma, anakuja na binti ameoa mkabila, akifika pale anamwambia ondeteri nyinyaka hano, si ndio? Binti ambaye hajatahiriwa. Kwa hiyo anakosa nafasi kwenye hiyo familia, na mwisho wa siku huyo mtu anakuwa kama ametengwa.
Mimi naitwa Emmanuel Gabriel Wankaba, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyamwaga. Nilipende kushauri, tutatoa elimu hii sana, tutazungumza sana, lakini cha muhimu ni kutoa elimu kwenye shule. Hawa watoto wetu wa kike asilimia nyingi wako mashuleni, ni kutoa elimu, lakini pia tuangalie wale wanaofanya ile tohara, wale mangariba tuwaangalie na wenyewe, tuwatafute pia wapewe elimu, maana wenyewe ndio chanzo. Na tumetoka kule kule, lakini pia tukae na hawa wazee wetu hawa, tuwaambie wakitoka hapa waende wakatoe elimu, na kwa wale mangariba wakae nao kwamba hichi kitendo kwa sasa hivi hakihitajiki kufanyika, tunawanyanyasa hawa jinsia ya kike. Tufanye tohara salama kwa wanaume kwenda hospitalini kama alivyoshauri mtendaji wetu hapa.
Kwa majina naitwa Jennifer Esron. Kiukweli tukishapataga elimu sisi kama mabinti, tukishapataga hii semina kuhusu ukeketaji na ukatili, huwa tukienda tukawaambia wenzetu na wenyewe huwa wanaacha kwenda kufanya ukatili, sababu tukiwaambia wao na wao pia wanashawishi wazazi wao, unakuta ukatili unaisha.
Kwa hiyo unadhani mijadala hii inapaswa kuendelea?
Ndiyo, mijadala inapaswa kuendelea na semina inatakiwa itolewe sasa kwa mabinti.
Jina naitwa Jacqueline Masambia Sabayo, ni mwakilishi wa wanawake kata ya Nyamwaga. Hapa mila yetu, binti anakuwa kabla hajatairiwa anakuwa ni binti, akitairiwa ndo anaitwa binti kwa Wakurya. Lakini asipotairiwa, hata akiolewa Ukuriani huku ameolewa kwamba ni Msabato, hafungui geti ile mzee analopita, hafungui geti, labda aolewe kwenda huko, na hizo ng'ombe zikichukuliwa zinaishiria njiani, hazina baraka ya kuja nyumbani. Hiyo kazi inafanyika kanisa kama kanisa, lakini sisi mila yetu binti anatairiwa ndo anahesabiwa kwamba ni binti wa Wakurya, na mzee anajisifia kwamba na binti na anaolewa na mali yake anaifanyia kazi.
Jina naitwa Josephat Romara Ntora, ni mwenyekiti wa wasasi tawi la Nyamwaga.
Nimewakilisha wazazi wenzangu. Mimi kwa sasa hivi mila ambayo nimeona kabisa imepitwa na wakati, ingekuwa uwezo wangu na uamuzi wangu bila kulazimishwa ni kutahiri watoto wa kike. Unapotahiri watoto wa kike unaleta maumivu mengine, maana unamkata mwili wake, unatupa pale, halafu unaendelea kumsafisha tena, ni gharama kubwa. Akizidiwa unapeleka hospitali, unauza ng'ombe kwa gharama hiyo. Sasa mimi ninavyoona, ingekuwa uwezo wangu kwa sasa hivi, kwa karne hii, watoto wa kike wangepewa haki yao, wajitawale, waone kwamba kama anapenda kutahiri asilazimishwe, kama hapendi, hata akiolewa, wewe chukua mali, ni mtoto wako uliozaa, ni damu yako. Usiseme kwamba mimi siwezi nikachukua mali. Huu wakati umepitwa na wakati.